Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Barabara kabisa, moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kuushuhudia katika wiki iliyopita tarehe 15 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 ni mchezo wa hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huo uliweza kuikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Kaizer Chief, na kwa upande mwingine kikosi cha Simba kiliweza kupoteza kwa bao 4-0 ikiwa ni mchezo wa awamu ya kwanza, lakini mchezo wa pili utafanyika kwa Mkapa tarehe 22 ya mwezi wa 5 mwaka 2021. Simba wenyewe wanakuambia ama zao ama zetu, ama zao ama zetu. Hebu komenti hapo chini, ama zao Kaizer Chief ama zetu, kwa kimaanisha kwamba Simba wataweza kuibuka na ushindi, kwa sababu mechi hiyo ni ya vita, ni ya kulipa kisasi, kwa sababu Simba ili wafuzu hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika wanahitajika kushinda bao 5-0 ili waweze kuitoa Kaizer Chief. Na ukiangalia Simba hii ya sasa ni Simba ambayo inapata matokeo mazuri ikiwa katika dimba la Mkapa. Tunakwambia Al Ahly, timu bora barani Afrika, iliweza kufungwa bao 1-0. Kwa upande wa AS Vita waliweza kufungwa bao 4-1. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba ikiwa katika dimba la Mkapa inacheza vizuri sana. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii ni nafasi kwa Simba kufanya vizuri kwa ukanda huu wa kimataifa. Huenda tukaishuhudia rekodi ya mwaka 1979 ikaandikwa tena, ambapo Simba waliweza kufungwa bao 4 katika nchi ya Tanzania, kisha wakaenda Zambia wakashinda bao 5-0. Ni rekodi ambayo imeweza kuwekwa katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, CAF, na Simba Sports Club. Na CAF wenyewe wanakuuliza, je, Simba wataweza kuivunja rekodi ambayo waliiweka wao wenyewe? Lakini tuachane na hilo, turudi kwa kocha wa Kaizer Chief. Huyu anafahamika kwa jina la Gavin Hunt. Ifahamike ameweza kuongea maneno ya kishujaa kwamba watakuwa bora zaidi ugenini kuliko mechi ya kwanza ambayo waliweza kuicheza. Unakwambia wakati Simba wakijipanga kulipiza kisasi katika uwanja wa Mkapa dhidi ya Kaizer Chief, kocha wa Kaizer Chief Gavin Hunt amesema hata kama wameshinda vizuri nyumbani, lakini bado Simba ni timu kubwa na ni ya kuchungwa sana wakiwa nyumbani. Amesema hivi: sio nzuri ukiwa na furaha sana, tumemaliza dakika 45 za kwanza, akimaanisha kwamba mechi ile ya kule South Africa ni mechi ya kwanza, kwa hiyo kuna dakika 45 nyingine kwa Mkapa. Ili mechi imalizike, tunatakiwa kuwa bora zaidi ugenini. Simba ni timu inayocheza vyema nyumbani, lakini hatutakiwi kuona tumemaliza mchezo. Tunakwenda kwenye mechi ngumu zaidi ambayo tunatakiwa kuwa na mpango mzuri wa kushindana nao. Lakini Jumamosi kwa Mkapa kitaeleweka na patakuwa hapatoshi, kwa sababu Simba anapokuwa katika mawindo yake, basi kwa upande mwingine Simba anakuwa ni hatari zaidi pale anapokuwa na njaa, kichochote kile kinachopita mbeleni atakula. Lakini mchezo huo utakuwa ni wa kuvuta hisia za mashabiki wengi, na kwa upande mwingine tumeweza kumshuhudia hadi Haji Sunday Manara kwa upande wake ni miongoni mwa viongozi wa Simba ambao wameweza kuzungumzia mchezo huo, huenda ukaandika historia nyingine barani Afrika. Vile vile mwekezaji Mohamed Dewji naye kwa upande wake ameweza kuwasisitiza wachezaji wake wapambane ili waweze kuonyesha kwamba wao ni bora barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine matokeo ya kwanza ameweza kuyapokea kwa moyo wote na mashabiki wa Simba nao wameweza kuyapokea. Cha msingi tu Simba ni kucheza kabumbu ambalo litakuwa ni fair na litakuwa ni la kutafuta matokeo. Kushambulia sana kunaweza kuwafanya Simba wakapindua meza kibabe. Tunashuhudia timu kubwa duniani kama Barcelona walishia kufungwa 4-0 katika uwanja wa Paris wakicheza na Paris Saint-Germain, lakini walivyoenda Nou Camp Paris walifungwa bao 6-1. Kwa hiyo ni nafasi ya Simba nao kuonyesha kwamba ni bora zaidi katika ulimwengu huu wa soka, kwa sababu ni timu ambayo kwa sasa inaimbwa na ilishatabiriwa kuja kulitwaa kombe hili katika msimu huu, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo katika mchezo wa kwanza. Dondosha maoni yako, unaitakia Simba ushindi wa bao ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.